Sana. Jana tumekuwa na mkesha mzito kwa kweli, na uona uhai wa kanisa jamani, amina. Nauona uhai wa kanisa, lakini wengi wanaoonekana hai ni wale ambao wameokoka hivi karibuni, lakini wale Wakristo wanaitwa wakongwe. Karibu tutakuwa na Wakristo babu, bibi, hao wenyewe kwa kweli bado wanajikongoja. Hebu twende tufungue katika Injili ya Mathayo sura ile ya pili, ambapo nitafundisha habari za kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu. Nitafundisha habari za Christmas, na wengine wanaita Noeli. Noeli au Christmas. Vyovyote unavyotaka kutumia, hakuna mtu anayeweza kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe na amani, hata kama nyumbani kwako leo huna sherehe. Hebu sherehekea hapa katika roho basi. Krismasi wala si kula na kunywa tu. Sherehe sio kuwa na nguo mpya tu, ni zaidi ya hayo. Kama Mungu amekujalia ukapata nguo mpya, basi jina la Bwana libarikiwe. Hukupata, jina la Bwana libarikiwe. Ukitoka hapo utakwenda kula ugali, jina la Bwana libarikiwe. Utakula pilau, jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi kulingana, lakini basi tualikane. Jana tulihimiza kualikana, kupeana kadi. Siku hizi mfumo wa kadi umeanza kupitwa na wakati, maana tunapeana kwa mitandao na nini. Basi tutakwenda kusoma katika Mathayo sura ile ya pili. Mathayo sura ile ya pili. Karibu sana kwenye ibada hii ya Christmas, ibada hii ya kuzaliwa kwa Yesu, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, na wengine wanasema ni birthday ya Yesu. Vyovyote vile tunakumbuka kuzaliwa kwake. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kwenda kusoma neno hili. Mfalme wa falme, neno hili likawe uponyaji katika mili, likawe uponyaji katika roho, likawe jawabu kwa mahitaji mbalimbali. Baba, tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda kwanza. Nami nitie nguvu niweze kunena kile ambacho unataka kanisa lako lipokee. Asante mfalme wa falme, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Sura ya pili kitabu cha Injili ya Mathayo kinasema hivi kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Itikie amina. Itikie tena amina. Tunasoma Injili ya Mathayo, anaelezea kuzaliwa kwa Yesu kwa kipekee sana, kwa namna ya kimaalumu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Na Mathayo amemweleza Yesu kama mwanadamu na anaitwa mwana wa Adamu. Anazungumzia sana wanadamu wa Yesu. Na hapa tuliposoma tunaona mambo ya msingi. Christmas ni sikukuu ya Kikristo ambayo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu, kuzaliwa kwa Mwokozi, kuzaliwa kwa mfalme. Sio mfalme tu, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Jamani, amina. Kwa kweli dunia nzima inatikisika kwa ajili ya tukio hili. Hata kuzimu kunatikisika kwa ajili ya tukio hili. Sisi tunachokifanya leo tunaadhimisha, wengine wanasema ni birthday ya Yesu. Kusema kweli bado haijajulikana tarehe maalum specific kwamba alizaliwa tarehe hii, lakini wanatheolojia wanasema tarehe ilibidi itafutwe baadaye sana sana sana, na walipokusanya mambo muhimu wakaamua kwamba iwe ni tarehe 25 mwezi wa 12. Na wanasema sherehe hiyo ya kwanza kabisa ilifanyika miaka ile ya 336, yaani katika karne ile ya tatu, ndio wakaona wawe na kumbukumbu, yaani mtu muhimu na wa kipekee, hajatokea mwingine. Na ukweli hatutarajii mwingine anaweza kutokea wa muhimu ambaye historia yake ikaandikwa, na baada ya pale hakutokea tena na hatatokea.
Ilibidi wanatheolojia watafute ya kwamba alizaliwa tarehe ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza kukutana na watu ambao wadadisi na wenye masikio ya utafiti watakubeza wewe unaabudu hiyo siku ya Christmas, hiyo siku ya tarehe 25, ambayo ilikuwa ni siku maalum kwa Mungu jua nyakati hizo. Wewe unaabudu jua. Wangapi waliwahi kukutana na maneno hayo? Kumbe wapo. Haleluya. Unajua wale walipoketi wakaangalia Mungu jua ilikuwa ni siku maalum ya kipagani, walikuwa wanasujudia hivyo. Sasa mfalme Konstantino maana ndio mfalme aliyeachilia Ukristo uendelee baada ya vita nyingi ya kupiga Ukristo. Konstantino akaruhusu Ukristo uendelee. Na sasa wakakaa wakasema, huyu Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye uweza wa kipekee, ambaye ni mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Jamani, tukumbuke kuzaliwa kwake. Sasa baraza lile lilipokaa likaona kama kuna watu wanaabudu sanamu, sasa tuwageuze, badala ya kuabudu Mungu jua, hiyo siku tuichukue sisi tuipeleke iwe siku maalum kwa ajili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na ile hoja ikakubaliwa, na kwa kweli ilifanya watu waikubali na wakaishangilia, na ndio mpaka leo tunaendelea, lakini si kwa Mungu jua. Nitikia amina. Kwani jamani, kama tukaona mtu ameokoka lakini ana baa yake, alikuwa na baa, halafu baadaye akasema hii baa mimi naomba muitumie kama kanisa. Haya, niambieni, tutakapokuwa tunaabudia mle, tutaitwa na sisi ni walevi kwa sababu tu kwenye nyumba ya baa. Unajua kuna hoja zingine ziko obvious, yani wazi. Maana hao wanaosema kwamba nyinyi mnaabudu jua kwa sababu ya kuichukua ile siku na kuibadilisha iwe ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu. Sasa wanasema nyinyi mnaabudu jua. Hapana, hatuabudu jua, tuna kitu kingine. Haleluya! Leo hii hata ikitolewa nyumba yoyote kule Marekani nilikwenda kwenye jimbo moja linaitwa Illinois. Illinois nikakuta kuna msikiti ambao baada ya watu kuhubiri Injili, wale watu wakaamua kuuza msikiti ule, wakawauzia Wakristo, na kwa neema nzuri wakauziwa wa Assemblies of God. Na nikaambiwa sasa ule msikiti ni kanisa. Jamani, haleluya. Sasa niambie, wanaosali kwenye msikiti ule ambao umebadilishwa kuwa kanisa, je, tutawaita ni Waislamu? Nataka uitikie, tuwaite Waislamu? Hapana. Uislamu ni imani na Ukristo ni imani. Kwa hiyo ninapoweza kuingia kwenye eneo lolote lile, nikiingia mle mimi nabatilisha, nina kulingana na imani niliyonayo nitamwabudu Mungu. Hata kama ile nyumba ni ya mizimu, mimi nitalitaja jina la Yesu na wala mizimu haitasogelea. Wangapi wananielewa? Haleluya. Hivyo basi, nilikuwa nataka niweke hiyo. Sasa niende kwenye kuzaliwa kwa huyu Yesu. Maandiko tumesoma Habari za kuzaliwa kwa Yesu, Mathayo anazungumzia mambo kama mawili matatu. Kwanza, anazungumzia kuzaliwa kwa huyu Yesu. Jambo la pili, anazungumzia habari za watu wanaoitwa mamajusi. Jambo la tatu, anazungumzia mtawala aliyekuwa anatawala wakati ule, alikuwa anaitwa Herode. Amepangilia vizuri sana, vizuri sana, na ndio maana nikachagua leo nihubiri Injili ya Mathayo. Jamani amina. Jamani amina. Anazungumzia tukio la kuzaliwa kwa Yesu. Mara baada ya kuzaliwa, anasema kuna watu waliokuwa wanaitwa mamajusi. Hawa watu walikuwa ni watu wanaitwa wanajimu. Walikuwa ni watu waaguzi, wabashiri, walikuwa ni wasomi. Na historia inasema inawezekana hao watu walikuwa makuhani, walikuwa na upeo mkubwa wa mambo ya nyota, wa mambo ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Na inasemekana kila alipozaliwa mtoto mfalme, hawa watu waliweza kutambua kwamba katika mji fulani kuna mtoto aliyezaliwa ambaye baadaye anaweza kuwa mfalme. Kwa hiyo walikuwa na uzoefu. Haleluya. Na kwa kweli alipozaliwa Yesu, hawa watu wakaweza kuona kwamba huyu aliyezaliwa ni zaidi ya mfalme, sio mfalme wa kawaida. Biblia inasema tayari wakaiona nyota, na kwa utaalamu wa unajimu wao wakaanza kufuatilia ile nyota, na hawakuondoka hivi hivi, wakajikusanya, wakachukua dhahabu, manemane, tunu, uvumba, vitu muhimu ambavyo hivi vinatolewa kwa mfalme, vinatolewa kwa mtoto ambaye sio wa kawaida. Jamani, tuna Yesu sio wa kawaida, zaidi ya manabii. Nasema ni zaidi ya manabii. Kwa hiyo wakajiweka vizuri. Biblia haijasema ni kwamba walikuwa wangapi, lakini wakaanza safari, wakasema twende tukamuone. Na walikuwa wameelewa kwamba amezaliwa kwenye mji wa Yuda, lakini kijiji gani walikuwa hawajui. Biblia inasema wakaondoka, wakaifuata ile nyota, nyota ikawaongoza. Na mimi nadhani ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa. Nyota ikawatangulia. Na wanatheolojia wanasema kwa sababu kipindi kile Roho Mtakatifu alikuwa hajashuka kwa watu wote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hapa, nyota anafananishwa na Roho Mtakatifu ambaye sasa hivi ndiye anayetuongoza. Nitikia amina. Kwa mtu aliyeokoka Roho Mtakatifu anamuongoza. Anasema nenda hapa, hapa usiingie, hapa ingia, hapa mjibu hivi, hapa usimjibu hivi. Sisi leo tuna neema, maana Roho Mtakatifu haji alafu akaondoka, anakuja alafu anakaa na sisi, anashinda na sisi, Anakaa, analala na sisi. Yaani ukiamka hata usingizini yuko na wewe. Anaanza kukupa mipango. Sijui wenzangu, sijui mna roho yule yule niliye naye au mnayo mwingine? Yule yule. Yule yule kweli. Tutapimana kwenye tabia. Maana lazima tabia zifanane katika kumpenda Mungu. Jamani, amina. Unajua wakati wa usiku, mimi nikiamka, Roho Mtakatifu ndipo anasemaga na mimi mambo mengi mengi. Hata kama ni mabaya huwa ananiambiaga kabla hajatokea. Hata usiku wa leo Mungu Roho Mtakatifu akaniamsha majira saa 8. Akaniambia fungua simu. Mke wangu ni shahidi, mimi simu huwa nafunga. Ukipiga usiku mimi simu nimefunga. Huwa sitaki kufungua simu usiku. Sasa nikajiuliza, nifungue simu saa hizi ya nini? Nikafungua, nikatii, nikaona kilichomo kwenye simu ambacho sitaki nikwambie, maana ni kwa ajili yangu. Nikasema aha, asante Roho Mtakatifu kwa kunijulisha. Sielewi kwa nini ile message iliingia usiku wa manane, sijui ilikuwa ipo, sijui, kwa sababu mimi simu nilifunga. Maana nilifungua haraka tena, na nimefungua kwa haraka tu, kwamba sio kwamba nifungue nipige simu, fungua kwenye message. Nikafungua, nikaona ile message, nikaingia kwenye maombi. Nikamwambia asante Roho Mtakatifu kwa maana umenijulisha. Wakati wa usiku Roho Mtakatifu ndio anazungumzaga na watu. Unajua shida, hatumpi nafasi Roho Mtakatifu. Wewe ukiamka usiku, baada ya kumruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, unaanza kufikiria namna ya kulipiza kisasi juu ya yule aliyekukwaza. Maana kuna Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, na kuna roho wa Ibilisi. Na roho wa Ibilisi naye huwa anapenda kusema na watu usiku. Yaani usingizi unapaa. Unapaa. Alafu roho wa Ibilisi anaanza kupanga. Hivi wewe ni wa kuchezewa? Hivi wewe kweli? Itakuwaje? Atakupangia mambo. Kama ni kumlipiza kisasi atakwambia ukalipize kisasi. Yule hafai, kesho ukiona naye usimsalimie. Hivi wewe kwa nini unakubali kusikiliza mahubiri hayo? Mwache, mwambie toka hapa. Hata kama anasema kitu kama kilicho sawa na ukweli, mwambie shetani toka. Haleluya. Unamwambia na anatii, anakimbia. Halafu mruhusu Roho Mtakatifu atakupa mipango mizuri ya biashara yako. Atakuonyesha ulipokosea mpaka biashara yako haikuenda vizuri. Atakwambia sasa ukafanye 1 2 3. Jamani, ninaeleweka wenzangu? Atakuonyesha mahali pa kujisahihisha. Na hiyo ndio maana nampenda Roho Mtakatifu. Mahali nilipokosea huwa anatokea ananisahihisha. Mimi huwa sikubali nikosee halafu nibaki nimekosea, naamka nimekosea, naishi nimekosea, wiki iliyopita nimekosea, yaani wiki 3 bado nimekosea. Kukosea ni kawaida. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakuambia sahihisha. Haleluya. Maana ni sawa sawa, ni sawa sawa. Hata ukiwa darasani sio kwamba unapataga 100 kwa 100. Na ndani ya wokovu sio kwamba tunapataga 100 kwa 100. We are still a human being. Kwa hiyo kama wanadamu lazima kuna mahali unaweza kukosea, lakini tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuambia sahihisha hapa mwanangu, hapa sahihisha hapa mwanangu. Anasema hapa ongeza hiki mwanangu, hapa badilisha hiki mwanangu. Anakuambia hapa kafanye hivi, na ukimsikiliza mambo yanajipa. Haleluya. Hey, wacha nirudi kwa mamajusi. Nimeeleza hao watu hawa, Biblia haisemi idadi yao. Lakini walikuwa ni wasomi wazuri. Wakaondoka.
Lakini baadaye wakatia shaka. Hebu sema shaka. Wakatia shaka. Lakini wanatheolojia wanasema haikuwa shaka tu, kwa sababu wenyewe walikuwa wamezoea. Mara nyingi mfalme, mtoto wa kifalme huzaliwa katika eneo la kifalme. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo walijua kwamba wakifika kwa Herode, obviously ataeleza, atakuwa anajua. Lakini Mungu ashukuriwe. Yesu sio wa kawaida. Hatafutwi kwa kawaida. Hapatikani kwa kawaida. Narudia tena, Yesu hatafutwi kwa kawaida. Narudia tena, hapatikani kwa kawaida. Anapatikana kwa njia maalum, kwa wakati maalum, kwa kusudi maalum, kwa juhudi maalum. Sasa hawa mamajusi wakaona twende kwenye ikulu kwa Herode, wasijue Herode hatafurahia kusikia kuna mfalme mwingine. Biblia inasema wakaingia, wakafika, tunamtafuta Yesu, tunaulizia Yesu, tunazaliwa mfalme aliyezaliwa. Hawakutaja Yesu, wasema mfalme aliyezaliwa. Na Herode kwa kawaida yeye hakuwa Myahudi. Historia inasema Herode alikuwa Mwedomu. Alikwenda kule Uyahudi akawa mwanasiasa mzuri mwenye Kiswahili, sio Kiswahili, mwenye lugha. So unajua wanasiasa akapata kibali kwenye nchi sio yake. Sio hivyo tu, akaoa mtoto wa kuhani. Sio hivyo tu, akawajengea hekalu. Kwa hiyo Herod alipata kibali kwa Wayahudi. Sasa anasikia kuna mfalme amezaliwa. Ile sentence ikaingia mpaka kwenye mtima. Akaitisha makuhani, akaitisha wanatheolojia. Hebu niambieni jamani, maandiko yasema nini kuhusu huyo mfalme? Wakamwambia, mheshimiwa. Maana walikusanyika hapa, anambia mheshimiwa, soma Yoeli 2. Maana inasema ni Bethlehem. Soma maandiko haya. Soma haya. Na mpaka maandiko yanasema kwamba Bethlehem sio mdogo. Herod akasema okay. Akatoka akaenda kuwaona tena wale ambao wamekwenda mamajusi, akaenda kuwaona, akamwambia jamani, nimefurahi. Nimefurahi sana. Huyo mfalme anapatikana Bethlehem. Sasa naomba nendeni, shikeni njia. Biblia inasema wakaondoka. Akasema naomba mtakapotoka huko mje mniambie na mimi, maana na mimi lazima nikamsujudie huyo mfalme. Unajua triki za shetani ndivyo zinavyokuwa. Kumbe moyoni ana uchungu. Kumbe ni mnafiki mkubwa. Mamajusi wakaona mfalme anaungana na sisi, anataka tukimuona tuje tumwambie na yeye aende akamsujudie. Lakini moyoni asema hicho kitoto nitakinyongelea mbali, maana kinatafuta kuharibu ufalme wangu. Angalia, angalia, angalia. Wewe uliokoka ndani ya Yesu ndani yako, usipoangalia makina Herode wataua, wataharibu. Kwa hiyo inapaswa ulinde. Nitikia amina. Hapa kuna somo moja ambalo nataka nilieleze kidogo. Kuna somo moja la kujifunza. Mara zote Unapotafuta ushauri, angalia sana unatafuta ushauri kwa nani. Narudia tena, mara zote unapotafuta ushauri, angalia sana unatafuta ushauri kwa nani. Naomba Mungu akuongoze nani akushauri katika shida ulio nayo. Sio kila mmoja anaweza akakushauri. Kuna kesi moja nikasikia mahali, jamaa aliplani biashara yake, akaenda kumuuliza mfanyabiashara mwenzake, akamwambia, bwana mwenzio, nimepanga 1 2 3, hii hiyo unaonaje? Akamwambia, ya, hiyo biashara itakutupa nje, usijaribu. Lakini jamaa ameangalia, amesikiliza mawazo yale, ameona hapo kuna mlango wa kutokea. Alipoachana yeye akaenda kufanya ile biashara. Unaona? Amechukua ya kwako, amekwenda kufanyia yeye, lakini hakukusaidia. Lakini pia wapo washauri ambavyo, unajua kuna washauri ambao wao wanapenda kushauri kulingana wewe unaelekea wapi. Ninaeleweka? Kama naeleweka nipungie mkono. Yaani anakusoma wewe unaelekea wapi. Tena unapojieleza anakuuliza, kwani wewe unaonaje? Unajieleza. Ah, najua, aha, kumbe unaelekea huko. Atakushauri kinyume chake ili ushindwe. Watu wengi wanalia katika kutafuta ushauri. Angalia ni nani unatafuta ushauri kwake. Angalia ni nani. Kuna watu wanatafuta ushauri kwa mtu ambaye anaweza akakuangalia unachopenda halafu akakusukumizia huko, si ndio? Mwingine anakuja anakuambia, unajua, naomba ushauri bwana, huyu mume wangu amenitendea vibaya sana. Sasa nimekaa mpaka miaka yote hii, mimi nimefika mahali nimeona nije nipate ushauri kwako. Anakuuliza, kwani wewe ulikuwa unafikiriaje? Si ndio eh? Ulikuwa unafikiriaje? Mimi nimeona kwa kweli yatosha. Yatosha. Nataka kufunga vilago. Nafungasha narudi kwetu. Alinioa kwenye familia ya wazazi ambao wana uwezo. Kwa hiyo hawezi kuninyanyasa. Sasa amekuona unakoelekea, anaambia, aha, kwa kweli mwenzangu, sawa kabisa. Ondoka. Ondoka. Huyo ni mshauri au anakukandamizia kwenye mawazo yako? Amekupa jipya au amekukandamizia yako mwenyewe? Kwa hiyo wapo watu ambao wapo kwa ajili ya kukandamizia. Nazungumza na watu ambao wengine wameshakandamizwa. Mshauri, na mimi naomba Mkristo uwe mshauri wa mwenzako, na usimshauri kulingana na anavyopenda, umshauri kulingana na kweli. Amina. Kama huyo ungemwambia hivi, mwenzangu, usiachane na huyo baba, kuachana naye utapata shida zaidi. Wewe vumilia na ingia kwenye maombi. Huyo ndio mume wako, na uangalie kwa nini yuko hivyo. Washauri wa namna hiyo unafikiri watarudiwa tena? Hawarudiwagi. Lakini ndio kweli. Sasa mamajusi walitafuta njia kwa Herode ambaye yuko kinyume na Yesu. Mungu tusaidie. Hebu sema, Mungu nisaidie. Mungu nirehemu. Kwa kweli tunaangamizana sisi kwa sisi. Yaani mtu anaangalia tatizo ulilonalo anakukandamizia humo. Ni kama mtu uliyetumbukia kwenye maji, unatapatapa, unakuta kuna mwenzako anakuja, unafikiri ndio ninyoshe mkono anishike, halafu anakushika na kukandamizia chini zaidi. Unafikiri utafanya nini? Unakufa. Lakini ni ombi langu kwa Bwana na ni ombi langu kwako, Uwe mshauri mzuri. Na mshauri mzuri wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Ukiwa mtiifu kwa Roho Mtakatifu, narudia tena, ukitaka usidanganyike na watu, uwe mtiifu kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, yaani ukimsikiliza atakufikisha pale unapotaka. Nitikia amina. Atakufikisha pale ulipokusudia. Sasa hawa walipoingia kwa Herode, nyota ikajizimikia. Ikazimika ile nyota. Wakaulizana iko wapi? Haipo. Lakini wenyewe wakagangamala tu, lazima tuingie ikulu. Jamani, tuone hapa. Unajua kuna wakati unaingia njia ambayo hata Roho Mtakatifu anakuacha. Unaingia njia unakosa amani. Lakini wewe unaiingia. Mamajusi hawa kwa kosa lao kulisababisha maafa makubwa kabisa. Maana Mungu yeye ni mlinzi. Jamani, niitikie amina. Unajua hata kama umeshauriwa vibaya huko, lakini Mungu hawezi kuharibu mpango wake. Mungu akaamua kusema tena na hawa jamaa. Biblia inasema wakaenda wakafika Bethlehem, wakamuona mtoto, wakamuona Mariamu, wakaanguka chini, wakasujudia, wakatoa hazina zao. Oh, haleluya. Unajua ni yeye peke yake wa kutolewa, na ni yeye peke yake wa kusujudiwa, ni yeye peke yake wa kuabudiwa. Wewe fikiria mijitu misomi inaanguka mbele ya katoto kachanga. Katoto kachanga, wakapiga magoti wakasujudia. Lakini Mariamu akakumbuka, akaelewa. Maana Mariamu alikuwa anajua amezaa nini. Nitikia amina. Mariamu na Yusufu walijua amezaa nini. Walijua hata alipokuwa mjamzito alikuwa anaelewa amebeba nini. Alikuwa anaelewa kuna nini kinakusudiwa. Katoto kadogo kakatolewa pale sadaka, sio ile ambayo sisi tunatoa mpaka tunajinyonga. Ka shilingi 10, ka shilingi 1000 ndio tunasema tumetoa. Haya majamaa unaambiwa yenyewe yamekwenda na tunu. Tunu ni aina fulani ya madini ya thamani sana. Halafu wameenda na dhahabu. Dhahabu nayo ni aina ya madini yenye thamani sana. Wameenda na manemane. Vyote hivyo ni vya thamani sana. Na uvumba. Uvumba ilikuwa ni ishara ya kuabudu. Jamani, amina. Maana katika Agano la Kale walitumia uvumba kama sehemu kwenye ibada. Sasa hawa wameenda kufanya ibada na Yesu. Hata kama ukiulizwa siku nyingine ni nani, watu gani waliofanya ibada ya kwanza na Yesu alipokuwepo duniani, ni nani? Mamajusi. Hallelujah. Hallelujah. Wakafanya ibada ya kwanza. Wakaimba, akaja kwa mimi, akaja kwa mimi, yeye ndiye Mwokozi wangu, akaja. Hallelujah. Sasa fikiria, mijitu misomi inaanguka mbele ya kitoto kichanga. Wameona kuna kitu. Nataka nikutie moyo. Kazana kumwabudu Yesu. Kazana kumtumikia Yesu. Kuna kitu ndani yake. Kuna uzima ndani ya Yesu. Kuna uponyaji ndani ya Yesu. Kuna kufunguliwa ndani ya Yesu. Kuna kuondolewa mikosi ndani ya Yesu. Kuna uzima ndani ya Yesu. Kuna kuachiliwa ndani ya Yesu. Kuna kutokulogwa ndani ya Yesu. Kuna nguvu ndani ya Yesu.
Kuna mamlaka ndani ya Yesu, na hivyo vyote nilivyovitaja vipo kwa ajili ya wewe na mimi. Vipo wewe, chukua, chukua uzima, chukua hiyo mamlaka, chukua uzima huo, chukua mamlaka hiyo basi, chukua, chukua uponyaji, chukua kuachiliwa, chukua, chukua katika jina la Yesu. Mungu kwa ulinzi wake akamzidi Herode ujanja, akatokea kwa hawa mamajusi. Haleluya, haleluya. Sasa wanatokewa mpaka nilikuwa nasema Mungu, na sisi tutokee kama ulitokea kwa wale mamajusi. Jamani, majamaa yalikuwa maaguzi tu yale. Tena historia inasema yalikuwa kama machawi tu. Mabashiri si unajua anatumia hata nguvu za giza. Lakini Mungu akaamua kusema na. Kwa nini asiseme na wewe? Wewe sio mbashiri. Kwa nini asiseme na mimi? Mimi sio mbashiri. Lakini Mungu akasema nao kwenye ndoto. Kwenye ndoto, na yale majamaa yalikuwa mataalamu kwenye ndoto. Yalikuwa matafasiri kwenye ndoto. Ukisoma Danieli 2:2 utayakuta yapo pale. Nebukadnezar alipoota ndoto aliyatafuta yale majamaa. Lakini zile ndoto ile ya Nebukadnezar walishindwa kutafasiri. Maana ilikuwa na mambo muhimu. Niitikia amina. Hawakuweza. Lakini hii ambayo Mungu aliwatokea kwenye ndoto haikuhitaji tafasiri. Kwa sababu yenyewe ilikuja moja kwa moja. Akaambia, sikilizeni, mkitoka hapa msirudi kwa Herode. Msirudie njia ile. Muelewe Herode anamtafuta huyu mtoto ili amuue. Kwa hiyo piteni njia nyingine. Jamani, jamani, tuko pamoja? Piteni njia nyingine, sio ile. Hata kama ni ya kuzunguka. Ni kama vile leo tungesema Herode yuko Morogoro. Wao wametoka Iringa. Wamepitia Morogoro kwa Herode. Wakaonyesha njia kuja Dar es Salaam. Halafu Mungu anawaambia msipitie Morogoro. Na wanataka warudi Iringa. Hebu niambie wangepita wapi? Haya nitajie wangepita wapi? Dodoma watapitaje? Wangepitia wapi? Nataka uchore hiyo ramani. Wangetoka hapa mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wengine wanasema wangetokea hapo wangeenda mpaka Bagamoyo, Msata, halafu wangeenda huko Tanga, huko Arusha, Moshi Arusha, Wangeenda Dodoma. Dodoma pale wangepandisha kurudi Iringa. Unajua naongea vitu vingine watu wengine wabaki kwa sababu jiografia hawaijui. Lakini Yesu, yani Mungu aliwapa ramani, asema msirudie ile njia. Oh, haleluya. Na Yesu anaonya pia leo kwako, usiendelee na ile njia. Basi wakaondoka. Halafu huyo huyo Mungu akawatokea tena Yusufu na Mariamu. Anasema, Yusufu, sikiliza, pamoja na kwamba wale jamaa hawakumrudia Herode, lakini Herode atafika hapo. Atafika, mtoto wenu atauawa. Muondoke naye mwende Misri. Wakaondoka. Nitikia amina. Yule Herode alipokaa akasema, hawa jamaa wamenidhihaki mpaka leo hawajarudi. Hivi kwa nini? Akapiga mahesabu, akaona tangu habari zile inaonekana Yesu alikuwa na umri wa miaka 2. Akatoa agizo, watoto wote wa kiume wenye umri wa miaka 2 teketeza, teketeza, teketeza. Walienda mpaka Bethlehemu, teketeza. Yani anabahatisha. Anabahatisha. Na shetani mara zote anabahatishaga. Hana uhakika. Niitikia amina. Anabahatisha. Lakini akaambulia patupu. Lakini madhara makubwa.
Watoto wa miaka 2 waliteketea. Lakini kilichosababisha ni wale mamajusi hawakupenda kumfuata ile nyota, badala yake wakaamua wafanye njia ya mkato. Na kusihi leo usifanye njia ya mkato. Tunajifunza somo hapa. Ukiwa na tatizo, fata njia ya kimungu, fata njia ya kimaandiko, fata njia ya Roho Mtakatifu, na wewe utafika kule unakotaka kufika, na madhara hayatakutokea. Lakini Bwana akiwa pamoja na wewe, angalia, bado atakutunza, bado atakuwezesha, bado kama na wewe unampenda Yesu, basi hebu fanya yale ambayo yanaonyesha unampenda. Hawa mamajusi walijifunga na vitu vya thamani. Achana visadaka sisi tunalia navyo. Wamesema tutoe tena. Yaani Christmas kama hii leo mtu amejipanga na shilingi yake 1000 na amevaa suti kama ya mchungaji. Ana 1000. Onyesha uthamani wa huyo unayemwabudu. Na Bwana akutokee, Bwana akubariki, Bwana akufanikishe, Bwana akutokee. Naomba tusimame, naomba tusimame. Oh, hallelujah. Ah, hallelujah. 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 Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Ninakupenda. Amen. Hallelujah. Nataka uimbe ukimaanisha. Mimi ninakupa maneno ya kimaombe hayo. Sasa usisikilize kama mimi najiburudisha hapa. Yaani imba kama unamaanisha wewe mwenyewe. Unamaanisha hivyo kwamba ndio, haleluya, ndio. Ninakupenda. Amen.
Amen. Hallelujah.
Ninakupenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakupenda.
Ninakupenda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninakupenda.
Ninakupenda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanipenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanipenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanipenda.
Unanipenda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unanipenda.
Unanipenda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitakuacha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitakuacha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitakuacha.
Sitakuacha.
Mimi amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitakuacha.
Sitakuacha.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitakuacha.
Amen.
Amen. Haleluya.
Sitakuacha. Amen.
Amen. Haleluya.
Jiachilie kwake.
Sitakuacha.
Ni maneno ya nadhiri.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sitakuacha.
Sitakuacha.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni nguvu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni nguvu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni
Wewe ni Mungu.
nguvu. Punga mkono wako moja juu.
Amen. Haleluya.
Wewe
Wewe ni Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ninakupenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ninakupenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ninakupenda.
Ninakupenda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ninakupenda.
Ninakupenda.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Nenda mbele za Baba Gregory, nenda mbele za Baba, omba. Nataka uombe.
Yes. Hebu twende mbele za Mungu wetu aliye hai. Tumefanya makosa, tumemwacha mshauri wetu wa ajabu, tumeshauriwa, tumejishauri, tumepata hasara, tumegombana na ndugu, tumegombana na majirani, lakini leo Yesu amekuja. Leo Yesu amezaliwa. Tunapokumbuka tunamtaka Bwana kwa viwango vyake. Hebu chukua muda wako sasa, hebu fanya kwa kumaanisha, mtu wa Mungu. Mungu amesema nasi kwa namna ya kina mno. Wale watu mamajusi walileta hasara ya mauti, watu wasio na hatia wakafa wengi mno. Ndipo Mungu leo ametupa nafasi. Hebu nenda mbele za Bwana, ni wakati wa kuanza upya. Tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana Yesu aliye hai, tunakumbuka tena yeye akawe mshauri kwenye biashara, akawe mshauri kwenye ndoa, akawe mshauri kwa watoto wetu, akawe mshauri kwenye huduma, akawe mshauri kwa majirani, akawe mshauri tunapoingia na kutoka, akawe mshauri. Hasara tuliyopata inatosha, aibu tuliyopata inatosha, kuchekwa tulivyochekwa inatosha. Tunakutaka Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, hebu nenda kama mtu anayemaanisha, hebu nenda kama mtu ambaye anajua yuko Yesu, yuko Yesu leo ambaye anataka kuuisha mahusiano yetu. Tumwangalie tena, tumuite aliye Baba, tumgeuze awe mshauri wetu wa ajabu, tumgeuze atuongoze Yesu, kama wale mamajusi wakaongozwa na nyota. Baba amesema leo nyota yetu ni Roho wa Baba, nyota yetu ni Roho Mtakatifu. Mwambie Roho wa Baba akurejee kwa upya. Roho wa Baba, sisi hatuhitaji kuongozwa na nyota, Kuongozwa na watu wengine. Yuko Roho wa Baba leo kazini kwetu, Roho atatuongoza. Wanabiashara, Roho akatuongoze. Kwa wanafunzi, watoto wetu, Roho akatuongoze. Kanisa, ni wakati wa kuongozwa na Roho wa Kristo. Roho wa Kristo yupo hapa. Roho wa Kristo yupo hapa. Hebu ongeza gia, ongeza kwa maombi, ongeza tena, pandisha sauti yako, ongeza sauti yako. Usiombe kama mtu wa dini. Ni wakati wa kumuita Bwana, ni wakati wa kumtaka Bwana, ni wakati wa kumuuliza Roho wa Baba aturejee tena, atuongoze tena, atutamalakie tena, atuonekanie tena. Tuko mwishoni mwa mwaka, tumepoteza vingi, tumelia sana, lakini sio wakati wa kulia. Mungu amesema nasi, ile nyota inayoangaza, Roho wa Baba, Roho wa Baba, tunakutamani leo, tunakutaka leo, tunapokumbuka kuzaliwa kwako Baba, ukawe kiongozi wetu katika jina la Yesu.
Hallelujah. Lakini Bwana ameona kudhikika kwako, ameona kudhikika kwako. Inua mikono yako yote juu kama ishara ya kusalenda. Jitihada zako zimeshindwa kuondoa kudhikika huko, zimeshindwa kuondoa, lakini yupo aliyekuja kwa upole kweli. Baba, katika jina la Yesu nimesimama kwenye madhabahu hii. Bwana, angalia watu waliokuja kwenye madhabahu hii. Ee Mfalme wa wafalme, wamekuja wamedhikika. Baba, wewe unajua wamedhikika nini, wewe unajua. Na sasa nashughulika na ile sababu iliyosababisha kudhikika, ikiwa ni ugonjwa, ikiwa ni shida, ikiwa ni habari mbaya. Baba, katika kile chanzo cha kudhikika na king'oa katika jina la Yesu. Baba, naamuru amani yako ishuke juu yake, naamuru uzima wako ushuke juu yake, naamuru sasa katika jina la Yesu, yale yaliyosababisha yaachilie, waachilie, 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 natangaza. Hallelujah. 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 Asante Mfalme. Mwambie asante. Mwambie asante. Tamka maneno. Mwambie asante. Mwambie asante. Nami Krismasi hii nifurahie kwa amani. Amani ile ya kweli.